A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakutana katika msururu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki na niliye naye katika studio zetu hizi ni Sheikh Saleh Maulid ambaye anatuendelezea mada ya mwamko hasa na masharti yake, vigezo vyake na ni vipi ambavyo vinaweza vikamzuia mtu kufikia malengo yake haya ya kuanza kuwa na mwamko. Ni kusihi waandamane nasi hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kufaidika na alichotuandalia shekhe wetu Sheikh Saleh Maulid. Sheikh, karibu sana katika studio. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma ij'alni fi maqami hadha mimman tanaluhu minka salawatun wa rahmatun wa maghfira.
Salawatun
Allahumma arzuqni shafa'at al-Husayn yawm al-wurud, thabbit li indaka qadama sidqin ma'a al-Husayn wa ashabi al-Husayn alladhina badhalu muhajahum duna al-Husayn alayhi salam.
duna al-Husaini alayhi salam.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii ametupa taufiki tumeweza kuwa pamoja na ndugu mtazamaji kwa mara nyingine, ili kwa pamoja tuchangie kuyamulika maneno haya au agizo hili, kulimulika agizo hili la Mwenyezi Mungu, na lengo ni kututaka sisi tuweze kufanikiwa au kulifanikisha lile ambalo Mwenyezi Mungu ametaka tulifanye katika dunia hii. Na nadhani hili ndiyo jambo muhimu zaidi katika maisha yako wewe ndugu unanitazama. Vingine vyote ni vya kupita, isipokuwa hili tu ndilo pekee ambalo hata leo hii Mwenyezi Mungu akikuchukua utakwenda nalo hili. Sheikh Hassan, kwa pamoja naona tuombeane dua.
Naam. Ndio.
Kwanza ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu ampe afya, lakini na kwa upande wetu na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuwe ni wazima
Ndio. Ndio. Inshallah.
na pia tuweze kupata baraka ya hiki ambacho tunachokifanya. Tulikuwa katika kuelezea mada ya mwamko.
Ndio.
Sheikh Hassan, kwa bahati mbaya sana, mada ya mwamko ni mada ambayo imekuwa na matumizi mabaya. Watu wengi tafsiri sahihi ya mwamko wameipotosha. Mtu anadhani kuwashawishi watu waandamane, wakavunja vitu, wakaibia watu madukani kwamba huu ndio mwamko.
Mwamko.
Watu wanaongea sana kwenye siasa, sijui niseme kama kasuku au kama ndege gani, lakini mwisho wa siku ni kwamba mwamko wa Kiislamu ni tofauti kabisa na mwamko kwa maana hii mliozoea nyinyi, kwamba ni mtu tu anakuja anaongea ongea mambo ya ajabu ambayo hayana msaada wowote na roho yako.
Ndio, ndio.
Hatimaye unakwenda kufa, lakini unakufa ukiwa ni mzoga au nyamafu. Sisi tunajaribu kuyaeleza yale yaliyoelezwa na Mungu kwamba mwamko kwa maana ya Kiislamu ni tofauti na maana hiyo ambayo watu wengi Sheikh Hassan wamekuwa Wakielezea mwamko kwa maana hii.
Ndio.
Tulikuwa katika kuelezea moja katika masharti ya mwamko. Tukasema kwamba mwamko wa Kiislamu, hasa wewe kijana wa Kiislamu, jitahidi sana katika maisha yako, yale malengo matakatifu usiyaguse. Kuwa mwoga, sio kila kitu wewe unachakura chakura tu. Kilichopangwa na Mwenyezi Mungu kiache hivyo hivyo, usikiguse. Hata mboga ukizishika shika kwa vidole zinafanyaje?
Zaharibika.
Zinaharibika. Kwa hiyo kilicholetwa na Mwenyezi Mungu kipokee, usianze kukigusagusa hovyo. Yaani mwisho wa siku utaangamia. Kwa kuna baadhi ya watu wana tabia, Sheikh Hassan, kwamba vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviasisi kwa ajili ya malengo matakatifu anayoyajua yeye, wewe unaweza kumshauri Mungu? Una nafasi, una uwezo wewe?
Mwambie bwana, ilijua linatoka vibaya, ungelitoa upande huu.
Baya. Ala. Kuna watu walijaribu kufanya hivyo, lakini hatima yake Mungu aliwatia adabu. Waliokuja baada yao wakafahamu, ala, kumbe Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ameamua jambo, akikwambia watii Ahlul Bait, usianze kujifanya wewe ndio umesoma sana. Tii, acha fujo. La as'alukum alayhi ajran.
Illa almawaddata fil qurba.
Utaanza hapo utasema qurbat ni watu wote makureishi wa Maka. Wewe haya mambo wewe si muoga, unayatoa wapi? Yaani ukiingia kwenye hizo tafsiri shehe wangu ni fujo, ni fujo. Yaani watu wanaongea kana kwamba wapo kijiweni. Yaani huyo Mungu kweli atuamrisha sisi tuwapende makureishi wote, na ile hali kwamba kuna washirikina humo ndani. Hizi tafsiri wewe unazitoa wapi? Lakini ile kukosa woga, yani mtu si mwoga, anataka yeye aonekane ni msomi katika kila kitu. Mwingine anakuja hapana, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa ni kuwapenda hawa kwa nia ya kujikurubisha. Ala, vipi? Kukosa woga. Yani Mungu anaongea kitu alafu na mtu anakuja anataka aingize.
Chake.
Haya mambo yanatunyima baraka ya kuwa na mwamko, lakini pia yanatunyima baraka ya kuwa na maono. Ta'wid au tahwili alwasila iwadan anil mabda, kwamba hili ni jambo tumekuwa tukiliongea mara kwa mara kwenye vipindi vyetu. Hili ni sharti la pili la msingi ili wewe uweze kuwa na mwamko. Ukisikia takwa ndio hii.
Ibara ya Kiarabu hiyo mnaisoma shekhe, kwa Kiswahili inakuwaje?
Na.
Hii ibara ya Kiarabu tahwidh al-mabda, tahwil al-mabda kwa Kiswahili inakuwaje hiyo?
Aha, kwa Kiswahili nashukuru. Nashukuru umenikumbusha bwana. Namshukuru sana Sheikh Hassan. Sababu wakati mwingine tunajisahau. Tunadhani kwamba watu wote wanajua nini?
Kiarabu.
Wanajua nini Kiarabu.
Naam.
Kwa moja katika mambo ambayo tunafunzwa sisi ni kwamba ni ile adam tahwil alwasila. Usikifanye iwe kitendea kazi. Sawa. Au kile kikamilishi kuwa ni badala ya lengo asili la msikiti.
Ni badala ya lengo asili.
Ni kweli msikiti hauwezi ukaenda isipokuwa lazima kuwe kuna fedha.
Ndio. Yaani ni wasila fedha.
Lakini sasa hii hela hii watu waabudu Allah.
Lengo asili ni msikiti.
Lakini sasa sio ujenge msikiti na malengo hiyo ni upate 200 300.
Sasa si tukafanya mlengo ndio lengo msingi ni pesa na wasila ni msikiti.
Tuchume fedha. Haya yanatokea sana Sheikh Hassan, yanakera sana. Watu wanatengenezewa msikiti au watu ambao ni waumini wazuri wanajitolea wanajenga msikiti. Wengine wanatumia ile misikiti kuwa ni sehemu ya kutoa ripoti, wanarusha ili wapate fedha. Na wakipata zile fedha haziwasaidii waumini, wanakuwa ni wao wenyewe wanagawana. Ndio hii tunayoiongelea hapa. Ni kweli msikiti unahitaji fedha, lakini sio fedha wewe uzichukue uzipeleke wewe ukale na mke wako, si hivi. Hakuna vitu vya namna hiyo. Kwa ni kupotosha kabisa malengo ya nini? Malengo asili ya kuasisiwa kile kitu. Mpaka leo hii watu wengi wamekuwa hawana imani. Ukimwambia mtu sijui adhamini madrasa ya kidini, msikiti, visimu, watu wamekuwa waoga.
Wamekuwa waoga. Unaweza ukapewa hela uchimbe kisima ili watu wapate maji. Wewe unawauzia watu alafu hela si kwamba ni kwa ajili ya huduma ya kile kisima, hela unaenda kula wewe na hakuna vitu vina. Kwa zile anwani zote takatifu, yani sisi tunazibadilisha, tunazibebesha mambo tunayoyajua sisi. Hili ni jambo ambalo halikubali. Kwa hiyo tukawa tumeingia kwenye kisa cha Nabii Shuaib, na tukasema kwamba kisa cha Nabii Shuaib ni katika watu ambao alikumbana na jamii yenye mazingira haya, kwamba ni watu ambao biashara ambayo ina malengo ya awali kwanza ni huduma, lakini watu wakalipotosha lile, na hatimaye zile biashara kwa wanazitumia kwa
Naam. Kwa asili ili kufikia.
ahsan ili kufikia malengo yao. Ni jambo ambalo halifai. Na hatimaye sasa Nabiullahi Shuaib anakuja sasa anawaeleza, acheni kufanya hayo mambo, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Hamna mwingine Mola isipokuwa yeye.
hakuna mwingine. Acheni kuwaibia watu, fanyeni biashara halali. Hii asili yake ni huduma, ukibakia hapo utabarikiwa. Mbona ni mbishi, uelewi? Watu masikio wameweka pamba, hawaelewi chochote. Baada ya hapo sasa wanaanza kumbabaisha Nabiullahi Shuaib, wanamueleza, wewe mtu kama wewe na ulivyo na nini, unaweza ukatuamrisha sisi? Yote haya wanayaleta, wewe kwanza ni mtu yote haya ili tukumshusha nani? Nabiullahi Shuaib alayhi salam. Tukaishia hapa kwamba Nabiullahi Shuaib alipoona kwamba hawaelewi na hawaeleweki, anajaribu kuelewesha, mimi sikuyaeleza haya ili kukupingeni, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah mastata'tu. Mmenielewa vibaya, mimi sina malengo ya kuwapinga tu ili mradi ionekane kwamba nakataa kile ambacho nyinyi mnachokifanya. Pana, na malengo kwamba nyinyi muendelee zaidi, haya mambo yanawarejesha nyinyi nyuma. Lakini ndio kama vile wanavyosema wazee, kwenye miti hakuna wajenzi.
Wajenzi.
Ni maneno mazuri murua kabisa, yenye maana, yenye mantiki, lakini nabii anaongea na nani? Nani mwenye masikio ili aweze kunufaika na maneno haya? Nabiullahi Shuaib anawaambia, okay, ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qaumi Nuh. La yajrimannakum, kitendo cha nyinyi kuwa dhidi yangu mimi na mimi kuwa dhidi yenu nyinyi, kwa maana tusikubaliane katika hili, kisiwafanye nyinyi mfikirie kunidhuru na kunifanyia kitendo kibaya na kutahadharisha. Na hapa sasa, hii ndiyo silaha pekee ambayo kiongozi wa kidini huwa anafanyaje,
Anayo.
ambapo wale mashehe wa zamani walikuwa wanachupa mipaka kidogo,
Kwa nini?
kwa sababu wao walikuwa tena hawatumii zile njia
Za kidini.
za kidini.
Naam.
Anakutia adabu, anakutulia.
Na ni adabu kweli.
Adabu kweli. Yaani ni adabu kweli, utajuta wewe. Ndio maana tunaona wale mashehe wa zamani walikuwa wanaheshimiwa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu na wenyewe walitaka kuiga mifumo. Sema tu walifanyaje?
Walitumia mbinu zisizokuwa.
Walitumia mbinu. Lakini hizi zilikuwa zikitumika kwa manabii.
Naam.
Ushahidi huyu anataka kuwatia adabu, ndiko nakuelekea.
Ndio.
Maana yake hatuelewani sasa. Hatuelewani. Anamwambia la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qaumi. Kitendo cha mimi kuwa dhidi yenu na nyinyi kuwa dhidi yangu kisiwafanye nyinyi mfikirie kuja kufanyaje? Kunidhuru na kunifanyia mimi kitendo kibaya. La sivyo mtapatwa, mtasibiwa mfano au mithili ya yale ambayo yaliwasibu watu gani? Wa qaumi Nuh.
Yaani kwa lugha fupi, mlivyokuwa mkizungumza kunihusu mimi, oh, wewe ni Halimu, oh, wewe ni nani na ni mtoto wetu, umerogwa. Mimi si rika lenu.
Naam.
Kweli nimezaliwa na nyinyi, lakini ninahimili risala ninayozungumza si yangu.
Sawa. Naam.
Mwenye risala ambaye amenituma haya mambo haya, mkijaribu kunigusa mnapambana na yeye.
Hii ndio silaha ya Alimuddin. Silaha ya Alimuddin ni hiyo, ni Mungu, sio jini na wala sio uchawi, ni Mungu. Na kweli akikushtaki Mungu atakutia adabu.
Lazima akutie adabu, utake usitake atakutia adabu.
Wale walikuwa wakimwambia nabii nani yule akimwambia lakad jadaltana wa katharta aljadal,
Naam, jidala na
jidalana, tuletee kile ambacho natuahidi. Umezungumza mambo mengi na hakuna, hebu kile ambacho nakisema kitatufika, hebu tuletee.
lakini wakati huo ana huruma, anawaambia thumma astaghfiru rabbakum, kwa hayo mlioongea nyinyi mabaya Mungu hayapendi, muombeni Mungu msamaha. Wala akamwambia Shuaib, sikia. Ona Shuaib anawaeleza haya, badala ya kusema sasa watu washuke wajishushe. Unajua kiburi ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mungu mtu mwenye kiburi yani hawezi kumstahamili, anaweza akastahimili mambo mengi. Yani ukimwasi Mwenyezi Mungu lakini ukiwa unakiri makosa yako, Mungu anakuangalia. Lakini ujeuri, kiburi, Mungu hapendi. Na Mwenyezi Mungu atunusuru. Hii sifa imetutawala, jeuri sana sisi. Yani haya tunayoongea hapa, inawezekana kuna litajiri au limaskini linaona kabisa haya mambo yanamgusa, jeuri. Huyu shehe kwenye nani hapa anaongea nini? Qalu ya Shuaib ma nafqah kathiran mimma taqul. Asana tuelewe unaongea nini wewe?
Sasa hivi wamemwambia kwamba ulikuwa ni halimu, ulikuwa nini, lakini amezungumza hayo, anamwambia hatukuelewi tena.
Unaongea vitu gani? Haya tunayoongea hapa, yule ambaye amemgusa na yeye anaongea, huyu anaongea vitu gani? Njaa tu huyu.
Shekhe, tupumzike kidogo kisha turudi.
Anashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, tunarudi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Hatukuelewi ewe Shuaibu unasema nini?
Unaongea vitu gani wewe? Na haya tuna haya wanayoongea haya, yule ambaye haya yamemgusa moyoni, moyo wake, huyu shehe njaa tu huyu, anaongea vitu gani hapa kwenye studio?
Unatuambia nini?
Vitu gani? Wewe ndio wa kwanza baba. Wameongea watu mwisho wa siku yaliwatoka mapuani. Sasa unaongea.
Allahu akbar.
Wakamwambia Shuaibu, sikia kwanza ile wa inna lanaraka fina dhaifa. Kwanza wewe kwetu sisi wewe huna hadhi, ni mtu dhaifu sana.
Ni dhaifu sana.
Wewe mtu ambaye hata ugali wa kula huna, ndio. Wa inna lana, hii ndiye mantiki ya watu wote wenye kiburi. Hata akiwa ni maskini, achilia mbali tajiri, majibu yake Sheikh Hassan huwa ni haya haya, jeuri jeuri tu. Ndio maana zamani walikuwa wanasema, walitengeneza nini sehemu fulani, wasema mkaidi huwa hafaidi.
Hata siku ya Idi. Mwana mkaidi afaidi hata siku ya Idi.
Yeah. Kabisa. Ujeuri ni kitu kibaya sana. Wanamwambia sikiliza sasa, maanake naona umetuzoea. Sasa umeanza sasa kujibereuza bereuza, sasa unataka kujiona sasa wewe kwamba ni wewe. Laula rahtuka la rajamnaka,
Isingekuwa
isingekuwa ni familia yako na ukoo wako ni ukoo wa nini, amna mrefu tungekupopoa.
tungekupiga mawe.
Yani kabisa tusingekustahimili, yani tumechoshwa na tumechoka, haustahamiliki wewe Shuaib. Sasa wewe la rajamnaka, kinachokustahili wewe ni nini?
Mawe.
Mawe.
Ambapo kwa sasa hivi upigwi mawe, utaambiwa kwamba wewe ni gaidi, kesi itapelekwa polisi, sawa?
Anakuja
RB hilo linatengenezwa vizuri, mwisho wa siku unaletewa, unaambiwa wewe ni gaidi, kufilia mbali huko. Inawezekana wanakufanyia hivi ni Waislamu wenzako, lakini ni kwa nini? Kwa sababu wanakuzidi uwezo. Kisa na mkasa, umeongea mambo ambayo wao hawayapendi. La rajamnaka ya kipindi hicho, kwa kipindi hiki ni wewe kutuhumiwa kuwa ni gaidi na ukafia jela huko,
Gaidi, ndio potezwa kabisa,
potezwa kabisa. Sasa wama anta alaina biaziz, kwanza ile kwanza ndio kwanza ujue, baada ya kuwa umefanya hichi kitendo, ma anta alaina biaziz, yani wewe kuanzia leo ujielewe, yani kwetu tena wewe si chochote, si una, yani si lolote kabisa, jitambue hivyo.
una maana
Haya ndiye madhila ambayo yanawakabili watu. Sasa wewe Muislamu, wewe dai, ni mtu ambaye umejibebesha majukumu haya. Haya ndiyo madhila unaweza kupambana nayo kama huna maono. Maneno haya ni mepesi.
si mepesi hata kidogo.
Nabii Shuaib hakukaa kimya. Sikilizeni Nabii Shuaib anaposema, qala ya qaum arahti a'azzu alaykum min Allah, yani nyinyi mnaheshimu zaidi na kuiogopa familia yangu kuliko ni Mwenyezi Mungu, na ile hali Mwenyezi Mungu hiyo familia mnayogopa yenyewe uwepo wake unategemea nani?
Mwenyezi Mungu
Tegemea kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli nyinyi mna hofu, ni kwa nini msimhofu Mwenyezi Mungu? Mnakuja kuhofu nini? Familia yangu. Kinachofanya nyinyi msinidhuru mimi ni familia badala ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ina maana huyu mpaka pumzi yake ya mwisho bado analazimisha tu, nyinyi ni lazima mfungamane na nani?
Allah.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kuniua mniue, lakini hili ni lazima liwe na siwezi kuliacha. Watakhadhumuhu waraakum dhihiriyan, na Mwenyezi Mungu mmemwacha nyuma migongo yenu, alafu mmeweka mbele eti familia. Mimi Shuaib natokana na familia sijui yenye heshima. Hivi nyinyi ni wa kumweka Mwenyezi Mungu nyuma kabisa ya migongo yenu? Aonekane kwamba Mwenyezi Mungu hana hadhi, eti familia yangu mimi ndiyo yenye hadhi. Na mnahisi kabisa kwa kuongea haya mpo sahihi na mpo salama. Haya ni maneno ya nani?
Shuaib.
Shuaib. Sasa mtambue, inna rabbi bima taamaluna muhit, yote haya mnayofanya yapo kwenye kiganja cha Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno sasa, ina maana hapa ya majibizano, ni maneno
Majibizano
kama kila mmoja sasa hapa, ina maana mfikia sasa hatua kila mmoja atumie nguvu yake. Nyie mtumie nguvu yenu ya mali na mimi na Mungu wangu. Akaambia okay, Nabii Shuaib akaambia sawa. Shuaib anaambia okay, sawa, haina shida. Ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amilun, nyinyi fanyeni mambo yenu, niacheni na mimi niendelee na mambo yangu. Kila mmoja ashike zake. Lakum dinukum waliya din.
waliyadin,
Si hatuelewani, mimi ni mzushi, sieleweki, fanyeni yenu na mimi.
fanyeni yenu, mimi na mina ya kwangu.
Akaambia sawa, saufa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhibun wartaqibu inni ma'akum raqib. Si wajanja. Hii ndiyo nguvu sasa ya mwanazuoni, nguvu ya alimu dini, nguvu ya manabii. Tunaelekezwa, nguvu ni hii hapa. Ni lazima wewe mwanazuoni umche Mwenyezi Mungu, ifikie sasa hatua ukiomba Mwenyezi Mungu anapokea maombi yako. Na hii ni moja katika faida za kuishi kwa maono na mwamko. Moja faida zake ni hizi: maono na mwamko huwa yanakuvusha, yanakupandisha, yanakupandisha kwa kiwango sasa ambacho wewe unakuwa ni mtu mwingine kabisa.
Ndio,
Matendo yako yote ni masafi, mwisho wa siku dua yako Mungu anapokea. Sasa hii hadhi tu ya kupokelea dua ndiyo silaha yako wewe. Ukikumbana na haya shekhi, yapo haya shekhi, tunaona sisi kwenye jamii baadhi ya mashekhe walikuja na madai kama vile haya ki Mwenyezi Mungu, lakini unaingia kwenye jamii shekhe, utarogwa, utapigwa vitu, utafanywa vitu, watakuangia mpaka wewe mwenyewe utakoma kuzaliwa.
ndio,
Ni kwa nini? Ni sahihi, kwa sababu inafikia sasa hatua wewe Unajibebesha majukumu mazito hali ya kuwa mahusiano yako wewe mwenyewe kama mubaligh na Mwenyezi Mungu ni mahusiano dhaifu. Silaha ya manabii huwa ni Mungu kabla ya chochote. Na wewe pia ukitaka kuwa ni mubaligh ni lazima cha kwanza boresha mahusiano yako wewe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Siku ya kikwazo Mungu ndiyo silaha yako. Na ndilo funzo ambalo tunalipata kwa nani? Kwa Shuaib. Shuaib yuko peke yake, lakini anawaeleza watu wake, fanyeni mambo yenu na mimi niacheni na mambo yangu. Anategemea nini? Kauli hii ya mwenye nguvu, anamtegemea Mwenyezi Mungu. Nini nikimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atanijibu.
Kwisha. Lazima atanijibu.
Lazima atanijibu. Anamwambia wartaqibu, nyinyi endeleeni kusubiri, si mna nguvu? Irtaqibu, endeleeni kusubiri kwamba mtaniangusha mimi na kunimaliza. Inni mahkum raqib, na mimi pia namtegemea Mungu wangu, ninaamini Mwenyezi Mungu pia atanifanyia jambo.
Ndio.
Kilichotokea ni nini? Walamma jaa amruna najaina shuaiban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathim. Baada ya hapo ni tafsiri kipengele cha mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua sasa kumjibu Shuaib baada ya kuwa sasa wale watu hawaeleweki. Waswahili huwa wanasema kwamba kuna msemo, mchawi huwa hajifunzi mpaka afe. Ndio anajifunza.
Yaani majuto ni mjukuu, huja baadaye.
Majuto.
Kawaida mtu ni kama yule anasemekana amekumbuka shuka kushakucha.
Kumeshakuta. Ndio hawa hapa. Kwa baada sasa ya adhabu,
Hakuna njia ya kurudi nyuma, ndio wanakumbuka kwamba
ona, akhadhat alladhina zalamu sayha. Sayha ni sauti moja nzito sana, ni kama mlipuko wa bomu unalolikadiria wewe. Sasa wewe kadiria lile bomu ambalo huwezi kulikadiria, sauti yake mzito sana, alafu inajaa kwenye masikio yako, unachanika na unapasuka. Hii si kawaida, hii si hali ya kawaida. Swaiha si hali ya kawaida. Kwa Mwenyezi Mungu akatumia swaiha. Ni sauti moja nene nzito, ni kama ya mlipuko wa bomu ambalo wewe hujawahi kulisikia wewe tokea unazaliwa. Alafu sasa lile ni sauti linajaa kwenye masikio. Kilichotokea, fa asbahu fi diyarihim jathimin, hakuna aliyepiga hata hatua moja kutoka nje kutaka kukimbia, hata huyu hata. Fa asbahu fi asbahu, yani hata ile kuhangaika kwenda huku na huku ni nusu hiyo, haikuwepo hiyo fursa Mungu hakuwapa. Jathimina ina maana kwamba walitokomea hapo hapo walipokuwa. Yani kama alikuwa amekaa hakuweza kusimama, ni hapo hapo. Kama aliweza kusimama ni yani hivyo. Kama alikuwa amelala tayari ameshia hapo hapo. Fa asbahu fi diyarihim jathimin. Hii ndio ikawa ni hatima yao.
Saiha.
Ni hatari sana.
Hawa katika Suratul Yasin, nukta tu kidogo, walipokuja mitume wawili wakawakadhibisha, wakaja watatu, wakaongezea watatu wakakadhibisha, akaja mtu mmoja akaambiwa kubalini mitume, huyu naye wakamuua pamoja na mitume.
Na
Wakajiona wao ni wanaume. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kiburi chao, wama arsalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama.
vidume. Nasema
Jeshi la kazi gani tuwatumia? Hawahitaji jeshi hawa.
na
Sasa hawa watu wa Shuaib walikuwa wanajiona wao ni mababe, kumbe wao ni dhalili sana, kumbe walikuwa hata hawahitaji jeshi.
si wana pesa
Wama kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida
moja.
fa idha hum khamidun.
Tena wewe ndugu msikilizaji, naomba uelewe vizuri. Yaani Mungu akiamua kukupa anakupa.
Dakika 3 Sheikh.
Yaani Mungu akiamua kukupa anakupa, anakufungulia bila kukubakhilia.
Yaani atakupa mpaka utasahau kama uliwahi kuwa maskini. Mungu akiamua kukupa anakupa, utasahau kama uliwahi kuwa na shida wewe. Mungu akiamua kukupa anakupa, utasahau kama wewe uliwahi kupata matatizo katika nini. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu. Na akiamua kukutenda, la ilaha illa Allah, atakutenda. Yani hutaga tamani tena kuishi baada ya hapo. Yani hata kama yukwambia chukua uhai, utasema mimi uhai sifanyeje?
Siutaki.
Siutaki.
Jabbar.
Jabbar. Kwa wewe unapocheza na Mwenyezi Mungu cheza vizuri. Na hili ni tangazo kwa wale wote ambao wanasikia haya alafu wanafanya maskhara. Na si mashehe tu wenye njaa, hawana chochote hawa, hawana lolote hawa. Haya sio ya kwangu, usiniangalie mimi muongeaji, na Qur'ani hii hapa. Nenda mwenyewe Surati Hud, anza soma kuanzia aya 84. Anzia hapo. Nenda mpaka aya 94. Ni kisa kizima cha Nabii Shuaib.
Dakika moja Sheikh.
Hivyo basi nakurejesha kwenye nukta yetu. Moja katika mambo ambayo yanayozuia maono na mwamko katika maisha ya mtu ni swala zima la kubadilisha malengo matakatifu, na badala yake unatumia vitu vitakatifu kwa malengo yako wewe mwenyewe binafsi. Unatumia vitu vya kijamii kwa malengo yako wewe mwenyewe binafsi. Unatumia migongo ya watu, unawatumia watu migongo yao, sawa, kwa maslahi yako wewe mwenyewe binafsi na bila ridhaa. Hatima yake siku zote utakupoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Utakosa maono, utakosa mwamko, utakuwa ni mtu mbabaikaji, utakuwa ni mtu ambaye usiokuwa na mbele wala nyuma, utakuwa ni mtu ambaye usiokuwa na mwanzo wala mwisho.
Wala.
Na hatimaye hatima yako wewe ni hili lililowakuta watu wa Shuaib. Inawezekana isiwe ni swaiha, si ni adhabu ya design hii, style hii, lakini Mungu atakuchagulia adhabu inayofanana na wewe. Sawa sawa uwe ni mtu mmoja au sawa sawa iwe ni jamii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa minalladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.
Tabiuna ahsana.
Ya Rabb al-Husayn bihaqqi al-Husayn ishfi sadra al-Husayn bidhuhuri al-hujja.
Ewe Mola wa Hussein, kwa haki ya Hussein, upoze moyo wa Hussein kwa kumdhihirisha Imam Az-Zaman alayhi salam. Kufikia hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu. Shukran na sifa mzomzo zimwendee shekhe wetu hapa ambaye amekuwa ni mwenye kutufaidisha katika msururu huu. Vipindi vingine pamoja na shekhe vitakuwa ni vyenye kuja katika siku zinazofuatia inshallah. Jina langu ni Hassan Roki na shekhe wetu ni Sheikh Saleh Maulid kutoka kwetu. Fi amanillah, na hadi wakati mwingine panapo afya na uhai. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.